Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema litaendesha doria maalum kwenye maeneo ya nyumba za ibada na mikusanyiko mingi ya watu wakati wa kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri inayotarajia kusherehekewa wiki ijayo nchi nzima. Pia polisi wamepiga marufuku disco toto na kuwataka wenye kumbi za starehe kutozidisha idadi ya watu kwenye kumbi zao, zoezi litakaloenda sambamba na kuwapima ulevi madereva wa vyombo vya moto ili kuwabaini waliotumia vilevi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam DCP Lucas Mkondya amewataka wananchi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kudhibiti matukio kabla ya kuleta madhara.
Hebu tupeane taarifa, mtu yote ambaye unamshakia unaona kwamba huyu mtu sio, vitendo vyake mimi sivielewi, hebu tupe taarifa, sisi tumshughulikie, tumtoe ili watu msherehekee sikukuu vizuri. Kwa hiyo tunaomba wananchi ushirikiano, watupe taarifa za hao watu wahalifu. Tunataka sikukuu iende salama kabisa. Tutashukuru sana kama sikukuu itapita hakuna tukio hata moja la kihalifu, hakuna hata mwananchi wetu mmoja ambaye amejeruhiwa.
Wakati huo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata injini za pikipiki 23 kati ya 50 zilizokuwa zimeibwa toka kampuni moja inayomilikiwa na raia wa China.
Wale wa China walitoa taarifa ya kuibiwa injini, jumla yake zilikuwa injini 50. Baada ya kuleta taarifa kituo cha polisi ulianza msako, ambapo msako huo tulikamata watuhumiwa watatu pamoja na injini 23. Kwa hiyo watuhumiwa tunaendelea kuwahoji ili watuambie na zile injini zingine ziko wapi.
Nalo jeshi la polisi makao makuu limesema limejipanga kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika mikoa yote kuhakikisha wanasherehekea sikukuu katika hali ya usalama na utulivu. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.
Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Ismaili Mnyami, mkazi wa Bomba Mbili, Songea, dereva basi la kampuni ya Super